Are we ready? Kwa sababu sisi tuko ready bana, na tuko ready kabisa kwa ajili ya wewe kwenye kila kitu ambacho kinapaswa kuwepo hapa. Amplify Clouds FM, Frida Amani, Millard Ayo, Vido Vidox.
Okay. Ni media page namba 1 eh?
Yeah.
Kuna swali bwana, naona kama alinitumia mtu juzi, so naona kama nikawa sijaliona.
Mm.
Kwa haraka haraka tuishi naye. Lisikae muda mrefu. Huyu jamaa anasema anaitwa Kisaruni. Anasema nyumbani kwake hivi karibuni kulitokea kama mpishano, sio ugomvi, lakini mpishano na mke wake. Anasema alikuwa anatazama movie ya Kinigeria kwenye TV, alafu mume wa kwenye ile movie ya Kinigeria ikawa katika conversation akaweza kuzitaja namba za mke wake kwa kichwa. Umeshanielewa?
Okay.
Sasa wife alivyoona vile akamgeuzia kibao Kisaruni, kama unaona wenzako huko watu wengine wanashika namba za wapenzi wao.
Angekuwa mjomba wangu mmoja angesema nenda kaolewe na wao.
Yani, noma sana.
Je, kuna umuhimu au kuna ulazima wa kwamba kama una date na mtu uishike namba yake kwa kichwa?
Natamani kusikia majibu yangu.
Wote.
Kwa mimi kama ni mkeo mume wako, yes, kuna uhitaji huo.
Mm.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukapata tatizo mahali, kwa sababu yeye ndo anakuwa ndo emergency contact wako, si ndio? Yani chochote kitakachokuta yeye ndo inabidi akusaidie kwa wakati huo.
Yeah.
So maybe simu yako uko nayo hapo au imechukuliwa, lakini unahitaji kupata msaada wa haraka. So you need another number ambayo hiyo namba itakusaidia kwa haraka ama nini, lakini sasa ndo una mke wako, so why not kumcheki mke wako ambaye akupatie namba?
Mm. Mm.
Yani sijui umenielewa. Yani unaweza ukaitoa namba ya mke wako akapigiwa yeye akafanya nini, kwa sababu ya kwako hapo tayari sio ndo unayo, na hawezi kusaidia kwa wewe kwa tunayo kwako kichwani. So I think kuna umuhimu fulani wa kukariri, lakini sasa kuna watu ni vichwa maji ikiwemo mimi, kwamba kushika namba ni kazi. Mimi nina namba kama tatu, lakini nimeshika moja na nimeishika kwa muda mrefu, mahangaiko mengi sana ya kwangu.
Ya kwako hiyo.
Lakini na mdogo wangu Kevi ambao najua kabisa napaswa kushika namba yake, sema nasahaugi, ila Kevi ameshika namba zangu zote hizo tatu nazozungumza.
Safi.
Okay.
So I think kuna umuhimu
Mm.
Okay.
wa kushika namba.
Kwa girlfriend, boyfriend?
Kwa girlfriend, boyfriend, watu tunaachana baada ya miezi miwili, mimi sishiki namba yako bana. Sishiki.
Lakini kwani wewe umejuaje kama hilo penzi linaenda kuisha ndani ya miezi miwili?
Yani ndo sijiandai kwa chochote yani. Yani mimi nikishaingia najiangalia, labda ikishapita sijui miaka mingapi hapo.
Na kwa lifestyle ya sasa hivi yaani unakuwa unatabiri kabisa. Unamdate mtu lakini hata kumpost unaogopa. Sema huyu tusije tukapigana chini bure.
Naona mambo hayo.
Lakini kwa kama alivyoongea Frida, issue ya kusave number sio tu kwa hata kwa mkeo, kwa mtu yoyote ambaye ni muhimu kwenye maisha yako.
Sio kusave, kukariri.
Kukariri
Yaani uwe nayo kichwani yani.
kuishika kichwani, sio tu girlfriend, sio husband tu na wife, si ndio? Hata kwa mtu ambaye ni muhimu kwenye maisha yako, ambaye unajua huyu unaweza ukahitaji msaada wake, ikiwemo hata wazazi wako, kama ni baba au mama, hasa yule ambaye unajua ukipiga simu yake ni rahisi kuipokea, unapaswa kuishika. Kwa mke na mume ni extra zaidi, kwa sababu mke na mume nyinyi mnakaa nyumba moja, mnashare kitanda, umeelewa, au chumba naweza kusema. Kwa maana hiyo kwamba ndo mtu wa kwanza ambaye ana taarifa zako nyingi, anakufahamu vizuri huenda zaidi hata watu wengine. Unaona, kama sio mzazi wako basi ni mke wako au mume wako. So kuwa na namba yake kichwani inarahisisha. Siku hizi uwepo wa hizi teknolojia na vifaa vingi vimefanya ni rahisi. Unaweza kama mimi mfano sina laptop na computer na laptop na simu hapa. Achana hiyo ya computer.
Laptop na wapi?
Nzuri.
Laptop na simu, nina access ya baadhi ya vitu vyangu vya kwenye simu kwenye hii laptop. Umeelewa? Kwa naweza nikaona sioni umuhimu kwa sababu nikiona hiki naweza nikapata access hivyo. Ila zamani watu walikuwa na rahisi kufanya hivyo kwa sababu anatoka hana simu, akifika ataomba simu ya Frida, naomba nimpigie mtu fulani. Ikawa rahisi. Ila ni jambo zuri sana kwa mke na mume. Yaani kuwa na namba zenu kwenye vichwa ni rahisi. Hata sio hao, saa nyingine kama kuna dada nyumbani ndo anakaa na watoto wako, shika namba yake hata kwa kichwa, sio mbaya. Kwa sababu simu yako inaweza ikapata shida, unatamani kujua nyumbani kuna nini.
Yeah.
Wao pia, hata watoto wetu hawa, vizuri sana sometimes kuwafundisha kuweza kushika namba.
In case ametoka ameenda mahali kwa sababu hana simu,
Muhimu sana.
Yeah.
umepata changamoto akapiga simu, baba kuna hiki au mama kuna hiki.
Yeah.
Muhimu sana.
Yeah.
Kwa iwe nafikiri iwe ni utamaduni mzuri ambao utasaidia.
Yeah.
Wenzetu wazungu ukiwafuatilia wanakuwaga na zile simu za nyumbani. Zile zina maana kubwa sana. Na ndio maana mara nyingi ikiita haiwezi kuita zaidi ya mara tatu, labda watu wawe hamna. Si ndio? Ndio maana ikaitwa simu ya pale nyumbani. Kwa hiyo kuna mwingine unakuta ana simu ya nyumbani na ana simu ya mezani ambayo hata kama yuko busy vipi, kwa mazingira atakayokuwepo katika hivyo, lazima ile simu ikipigwa atapokea. Sababu anajua kuna issue ya kifamilia au kuna issue serious ambayo nahitaji kusikiliza.
Yeah.
Yani kireality inabidi ushike namba zaidi ya kwako. Yani wewe una namba ingine pia ambayo umeishika, ambao anything kikihappen inaweza ikakusaidia ukaipiga ile.
Basi sawa.
Muhimu.
Labda nimuulize Frida, una akaunti ngapi za benki?
Mimi na CRDB tu.
Sasa mbona unyonge?
Sijakutajia una akaunti benki gani? Una akaunti ngapi? Unaweza ukawa kwenye hiyo kuna akaunti mbili, si ndio? Au tatu, moja imekaa ya dola.
Nazo nyingi nyingi, nazo nyingi.
Unazo nyingi nyingi. Umewahi kushika namba za akaunti yako?
Kwa kweli.
Umeona?
Eh.
Lakini zamani ilikuwa hivyo. Kama nilikuwa nimewahi kushikaga akaunti namba ya mama yangu mkubwa, kwa sababu alikuwa ananituma sana benki. Sana, yani kupeleka fedha kila baada ya siku kadhaa naenda, kwa sababu ile unakumbuka unaenda unaingiza pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo ikafika mahali ingawa nimeishika.
Yeah.
Lakini sasa hivi unaweza kuiweka kwenye simu, kwa sababu unaweza kufanya hizo huduma ukiwa kwenye simu. So hii teknolojia inatutenganisha, ila kuna baadhi ya taarifa kuwa nazo ni muhimu.
Yeah.
Kila siku unasikia watu wanapotea, na ni watu wazima, wana akili timamu, wako vizuri. Unaambia tu amepotea, haonekani siku ya tatu ya nne. So huenda alipata changamoto, alipata ajali au nini, lakini simu hana alipoinuka, na kwenye kichwa hajashika namba ndugu yake hata mmoja.
Of course. Kwa hiyo unashindwa kusaidiwa.
So
Yaani inabidi ushike namba ya mtu mwingine. Hata NIDA namba yako pia ni muhimu kuishika.
kabisa.
Kuna watu wakogo extra wanashika namba zao za luku. Mimi nawajua watu. Very extra.
Na nyumba kapanga.
Na nyumba kapanga unyama kabisa nini?
Anashikilia namba.
Ila Frankie, yani kwa nini? Namna
Kwamba Frank kakariri vita namba.
Aya bana.
yani noma kabisa.
Hayo huo mchongo serious sana.
Hizo za luku mbona kawaida wanashika?
Eh?
Yani mtu ananunua umeme wa 1000 1000 kila siku, kwani usishike ile namba? Usishike. Kwani usishike? Unadhani?
So, mimi kama Frank sijapenda.
No sana.
No, kweli serious.
Lakini kuna watu pia hata namba za gari hawajui. Yaani mtu gari yake anaendesha ila hajawahi kushika gari namba yake vizuri.
Ah.
Huyo mimi namjua yupo.
Unaona mambo hayo?
Yaani ukimtajia namba gari yake anashtuka. Ha wewe, yaani uko umeishika mimi sijashika.
Eh.
Wapo.
Wapo hiyo kweli ipo hiyo.
Na kuna mafundi wanashika gari namba za watu za magari.
Mm.
Akipishana na wewe tukapiga.
Anajua hiyo ni fulani
Ukimpa lift akipishana na gari anakuambia fulani yule.
Eh. Noma.
Mi niliambiwaga pia hata nikiwa naendesha gari niwe careful sana nikiwa naangalia, yani ni make sure gari inaopita mbele ni kariri ile plate number, ama nikiwa naona gari kwa nyuma ni kariri.
Mm.
Wanasema inaweza ikaja kukusaidia baadaye. Sijui kwa nini yule mtu aliwaza vile, lakini I think it's interesting to know.
Okay.
Wasiwasi tu. Pishana na magari 10 muda huo utashika namba zote.
Mchezo ni nilimsikiliza kaniambia wewe unaangalia angalia plate number nini?
Labda kama gari, labda kama ni gari ambayo unaona inakufuatilia au wewe unavyoenda na yenyewe ipo, hiyo kidogo unaweza uka concentrate nayo.
Mm.
Wewe cha msingi angalia usalama barabarani, usimgonge asikugonge basi. Unaweza kushika shika namba tena.
Okay.
Nakuelewa.
Basi sawa.
Oh yeah.